Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil arabi wal ajam sayyidina wa habibina wa imamina wa shafi'ina wa muallimina Muhammad sahibil judi wal karam wa ala alihi wa sahbihi dhawil manaqib wash-shiyam wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi subhanahu wa ta'ala ila yawmin ya'udu fihi adh-dhalimu ila khaliqihi bin nadam. Amma ba'd, viti vilivyokaa mbele kabisa ninawaona watu ambao natamani kutaja nafasi zao na majina yao, lakini nikilifanya hilo litachukua sehemu ya muda mfupi niliyopewa. Badala yake ni lile lile neno la kisiasa, lakini pia linatumika kitaalamu. Na al-akhi al-fadhil Sheikh Mziwanda alisema al-ihtiramu wal-ittifaqu mu'tabar, itifaki imezingatiwa na nyote nimewatambua kwa majina na kwa nafasi zenu. Baada ya kusema hayo, ninachotakiwa kufanya hapa ikhtisaran shadidan ni kueleza nini kifanyike ili ndoa zidumu. Ukweli ni kwamba ukikichukua kitabu cha Al-Allamatul Habib Abi Bakri bin Abdurrahman Al-Aidarusi wa kutoka huko Hadharamut, ambacho amekiita Al-Miftahul Ali fi dhikri awsafi sahibi al-Maali. Kitabu chake hichi lengo lake ilikuwa ni kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, lakini ndani yake akaingiza nukta za mambo ya ndoa, na mimi nitaishi kwenye hizo fikra zake. Miongoni mwa aliyoyasema alisema, falaisat thamma halatun tadumu, hakuna duniani hali inayodumu. Addawamu walbaqa'u lillahi subhanahu wa ta'ala, kudumu na kubakia ni jambo linamilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kina muda wake wa kuja, kuwepo na baadaye kuondoka. Na ndoa kwa lugha na kwa maana ya kongamano letu inatakiwa kudumu, lakini ukweli ni kwamba kuna siku itakufa. Ama itakufa wakati wa uhai wa wanandoa, au itakufa kwa maana ya kutenganishwa na kifo, lakini baadaye itakufa. Jambo la kheri ni yale maelezo mazuri tu tunayoyapata, walhamdulillah, na yamebarikiwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ukiwa na mkeo na mkaishi vizuri, halafu kifo kikawatenganisha na ikaja kuthibiti kuwa nyote mtaingia peponi, ile ndoa yenu itaendelea kudumu, yani mpaka peponi mtaendelea kuwa wanandoa. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika hali kama hiyo. Sasa ukweli ni kwamba wakati ndoa inafungwa huwa haifungwi na hali ya kuwa mmoja wa wanandoa anahitaji ivunjike. Kila watu wakati wa ndoa yao kuanzishwa wanataka ndoa yao idumu, lakini ile ndoa baadaye huharibika au ikafa kabisa. Kifanye nini kitu ili hii ndoa idumu? Watukufu wana kongamano wenzangu, maneno yaliyosemwa hapa na wenzangu toka mtu wa kwanza mpaka al-akhi al-muhtaram Sheikh Muhammad Eid, yakikusanywa hayo tu, hata kama mimi sikutia hii taaliki yangu ndogo, tuliomo kwenye ukumbi huu tukayachukua haya yaliyosemwa tu na tukayafanyia kazi vizuri, hakuna hapa mtu atakayeachana na mkewe wala atakayeachana na mume wake, kwa haya tu ambayo yameshatajwa. Kwa hivyo yanatosha yaliyosemwa kudumisha ndoa zetu. Mimi niseme machache nikitoa maneno kwenye hicho hicho kitabu Miftahul Ali Fi dhikri awsafi sahibi almaali. Ndugu Waislamu, kila kitu kina nguzo. Likulli shay'in ruknun, kila kitu kina nguzo. Na ndoa ni kitu, ili idumu inazo nguzo, lazima zitunzwe, lazima ziheshimiwe na lazima zifuatwe zile nguzo za ndoa yenyewe. Zisipofuatwa nguzo, basi hiyo ndoa kama ni jengo litavunjika siku moja. Al-Allama Al-Habib Abi Bakari bin Abdurrahman Al-Ajarusi kataja nguzo 24, lakini mimi kwa maslahi ya muda nitataja 5 insha Allah. Kila aliyeoa hapa ili ndoa yake idumu, au anataka kuingia kwenye ndoa, ndoa idumu, basi achukue mambo matano nitakayoyasema. La kwanza, na haya yote matano yanabarikiwa na neno fupi la Allah kwenye Qur'ani alipotuambia waashiruhunna bilma'ruf. Hapa kuna muashara, ishini kwa wema. Tatizo la huu wema utakwenda ala al-urfi, yani ule wema hauwi aina moja. Wema anaoishi na mkewe, ndugu yangu hapa Sheikh Muhammad Muhina, ule uwema wao ndani ya ndoa yao tofauti na uwema wa Sheikh Muharram, tofauti mambo, kwa sababu walinnasi fima yaashikuna madhahib, watu wanavyovipenda wanatofautiana. Yuko mwanamke ukishamuoa, ili aone sasa hapa unaishi naye kwa wema, miongoni mwa wema anaoupenda yeye kwenye ndoa yenu muwe wasemaji, yani hakuna muda mnaokaa kimya. Yeye ukikaa naye anatamani muda wote mtie soga, mseme yaliyoko yasiyokuwako, mnaongea ongea tu, yani hapo ndio umemfanyia wema. Lakini kuna mwingine wema kumtendea ni kunyamaza, yani muda wote mkae tu hapo, anafurahi kama huo naye ndio wema. Kwa hiyo kila nyumba ina wema wao. Niliwahi kuishi nyumba moja mahali fulani, nyumba ya kukodi hivi. Wapangaji wenzangu kwenye hiyo nyumba ni watu kutoka kwenye kabila moja ambalo silitaji, lakini nitataja mkoa wanakotoka kabila hilo, ni mkoa wa Mara. Niliishi nyumba moja na watu kutoka mkoa wa Mara, kabila silitaji. Wao ilikuwa inatupata sisi kazi ndani ya kila wiki moja kusuluhisha ugomvi, wakiwa wanapigana ajabu kila wiki. Sisi ni waamuzi. Sasa nilichokiona pale, yule mama, yani mke, ikifika wiki moja na nusu mbili, pana utulivu, pana ukimya, yule mama anakuja shtaki kwa mke wangu mimi, anamwambia sikiliza, naona sasa hivi mume wangu kanipunguzia mapenzi mimi. Sasa mapenzi siyaoni, leo wiki nzima hata kibao sijakiona, hii wiki tayari hata sijatukanwa. Yaani na yule mama kumbe kule kutiwatiwa miguu mimi na vibao ni katika maarufi kwa upande wake. Alhasil waashiruhunna bil maarufi, maisha ni kufanyiana wema, lakini miongoni mwa wema ni kutunza nguzo. Nataja tano. Nguzo namba moja ambayo itunzwe iheshimiwe ili ndoa idumu. Nguzo namba moja, wanakongamano wenzangu, almahabbatu ala sabili alhaqiqati wa intifai almajazi, ni kupendana kwa uhakika bila kuetiana. Ili watu waishi lazima wapendane kweli, waache kupretendi. Unajua mtu akikuektia anakupenda. Mara nyingi kule kuekti huwa hakuendelei. Itafika mahala kuekti kutaondoka, itakuja ile hali yake ya kawaida. Sasa ili mdumu, lazima kila mmoja wenu awe na mapenzi ya hakika. Kweli nampenda mume wangu na kweli nampenda mke wangu, na sio kuektiana. Na nyumba nyingi sasa hivi kuektiana ndo kulikojaa. Kuna mtu anakuektia anakupenda sababu unazo pesa. Ukifika nyumbani atasema maneno kama alivyosema Sheikh Mohamed Muhina, I love you, kumbe sio kweli, I love pesa. Anapenda zile pesa zako zile, na ili azipate wasila wake ni kukwambia I love you. Na yule mwanababa naye atakwambia I love you, kumbe kuna kitu bwana anakitaka. Lazima ili wanandoa waende mbali na ikibidi watenganishwe na kifo chao, kuwepo baina yao mapenzi ya hakika na sio kuetiana. Hadha huwa ruknul awwal, hii ndiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, al-ihtiramu min kulli janib, ni kuheshimiana pande zote mbili, na hii imeelezwa hapa. Hakuna mwanadamu duniani anayefurahi kudharauliwa, na Allah subhanahu wa ta'ala Ametutaka tusidharauliane, wala yahkir ba'dukum ba'dha, watu tusidharauliane. Binadamu akijua kwenye ndoa hii nadharauliwa, ataichukia ile ndoa na kusema kweli haiwezi kuendelea. Na dharau tumeelezwa hapa ziko aina nyingi. Miongoni mwa dharau zilizoko ni kuto kumuona mkeo anavyo viwango kuliko hao unaowaona nje. Hapa mtanielewa vizuri. Yaani mkeo anajitahidi kwa kiasi alichofunzwa, anachokijua, lakini huoni kama hivi alivyofanya inalingana na wanawake wengine huko nje. Na mimi nitatoa mfano. Mwanamke mmoja ameishi na mumewe, lakini hajawahi kuambiwa hata siku moja, mke wangu mie nakupenda. Na hili lipo hata humu kina mama na kina baba wengine mna miaka 10 hamjaambiwa nakupenda. Yaani neno nakupenda wanalisoma kwenye magazeti tu, kumbe na hili lipo halijafa hivyo. Sasa mwanamama hajaambiwa napendwa. Siku moja imefika, amekoga vizuri, ametafuta manukato mazuri, kajipamba vizuri sana. Yule bwana mkubwa ameketi pale anasoma gazeti. Soma gazeti na chini pale kuna juisi anakunywa. Yule mama ibidi ajipitishe kwa mumewe akiwa na hali hiyo. Amejua kwa hivi ambavyo leo nipo, bila shaka nimeingia kwenye roho ya huyu bwana. Akapita. Kabla hajafika yule mume amesikia harufu nzuri inakuja. Wala hakuinua kichwa. Anaendelea kusoma gazeti lake. Harufu inakuja ile. Mwisho yule mama akafika. Huyu bwana kainamia gazeti tu. Hainui kichwa. Mwisho mama akamwambia, ya baali kaifa tarani al-yawm, mume wangu hivi leo unanionaje? Angalau leo nitizame unaniona vipi? Yule bwana mkubwa akainua kichwa akamtazama, akamwambia, innani al-yawma araki kalkirdi fawqa shajar, leo nilipokutazama na kuona kama nyani wako juu ya mti, wewe unaonekana kama tumbiri wanaruka juu. Siku sasa hizi dharau hizi, akijua mtu anadharauliwa kwa kiasi hiki, haiwezi kudumu ndoa. Kila mwanadamu anastahili kuheshimiwa, heshima ikiondoka ndoa haiwezi kudumu. Arruknu thalith, nguzo namba 3, almusaadatu min kulli janib, ni kusaidiana. Lazima upatikane usaidianaji kutoka kila upande. Kuna kusaidiana kwa kawaida ambako kunawakilishwa na aya iliyosemwa na kusomwa na al-akhi al-fadhil Sheikh Mziwanda 21 Rum, anasema Allah wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwenye mawadda na rahma kunazaliwa kusaidiana automatically, msaada utapatikana, lakini msaada wa ziada unahitajika. Wanakongamano wenzangu, haiwezekani mtu anakwambia anakupenda, unalo tatizo, anamudu kulitatua na likaisha, na hakusaidii kulitatua, kisha anaendelea kusema mimi nakupenda wewe, mimi nakupenda kweli. Una dhiki na hasaidii na anakupenda. Si kweli, hapa mapenzi hakuna. Ili ndoa idumu lazima watu wajenge utamaduni wa kusaidiana. Nguzo ya nne iliyotajwa, atahammulu min kulli janib, ni kuvumiliana. Wanakongamano wenzangu, ndoa ikikosa jambo linaitwa uvumilivu, haiwezi kudumu hata wiki moja. Maladhi yani hadha, sisi tumezaliwa na wazazi tofauti, wazazi wetu tofauti, tumelelewa malezi tofauti, tunavyovipenda ni tofauti, zile opinions zetu tofauti. Ili twende pamoja kwenye jahazi moja, lazima kuvumiliana. Kila mmoja avumilie tabia za mwenziwe. Hapa nikupeni mfano wa jambo nilolifanya mimi kwa mkono wangu ambalo lilikosa siku ya kwanza hii nguzo ya nne. Hapa Dar es Salaam nilisimamia ndoa mimi huku Mikocheni, nikaenda kusimamia watu ndoa yao, alhamdulillah ikawa, kwa sababu ni lazima pia tufahamu sheria. Shekhe akija kwenye ndoa haji kuozesha. Shekhe huwa haozeshi mtu, anayeozesha anaitwa walii. Na wale wanandoa, yule walii na yule anayeoa, wakijua vizuri yanayotakiwa na wakaambiana vizuri, shekhe huwa kazi yake naye ni kupewa bakuli ya wali tu kama waalikwa wengine, kwa sababu ndoa hasimamii, haozeshi yeye. Shekhe anakuja kusimamia sheria ili sheria itekelezwe wakati wa ndoa. Taib, Mikocheni nimewaozesha watu wadogo umri wao, siwataji kwa sababu katika ukumbi huu nimeona baadhi ya jamaa wa familia na watakumbuka kisa hichi. Baada ya kumaliza ile ndoa pale Mikocheni, kuna utamaduni umekuja wa kisasa Wanandoa baada ya kufunga ndoa huwa wanakwenda baharini, yani bitamatu bil hawai naqi fi sahil, wanakwenda watu baharini kufurahi. Ni jambo limeenea siku hizi linafanywa. Mimi baada ya kumaliza kuwasimamia, fataraktuhum wa shanahum, nikawaacha waendelee na mambo yao, wao wakenda baharini. Walipotoka baharini wakenda hotelini. Hiyo hoteli naitaja, iko mpaka leo Oysterbay, inaitwa Protea Hoteli, na baadhi yenu mnaijua Protea Hoteli. Saa 3 usiku nimepigiwa simu, saa 3 usiku, hao wanandoa wameshapigana vita vikuu fi nafsi al-yawm, yani siku ile ile tu washapigana, washaumizana na vitu vya watu mule hotelini wamevunja. Nikasema haya mambo naota kweli, mbona sielewi? Mimi nikawasha gari yangu nikaenda Protea Hoteli. Fawajadtu almas'alata hakadha, nikakuta kuna vita vikubwa. Na yule mume, yule mwanamama, yule bi harusi alichukua stuli akampiga stuli ya mdomo mmewe. Basi hapa mdomoni kumekuwa kama bonde la ufa, Rift Valley, namna palivyofanywa na yule mwanamama. Na kina baba mlioko hapa, nataka mjue, ni siri kidogo mwijue, wanawake wengi, na kwa sababu ni dhaifu kwa nguvu, silaha yao kubwa sana huwa ni stuli. Ukiona unaanza ushari na mkeo, angalia stuli ziko upande gani. Yaani kitu cha kwanza mke huwa anabeba ni stuli. Kwa hivyo kaa karibu na stuli wakati wa amani. Ukiona amani inavurugika, ondoa stuli, kwa sababu ndio kitu mkeo atakimbilia. Bwana harusi amevunjwa mdomo siku ya kwanza ya ndoa. Masabab, mimi nimeendelea kushangaa, haiwezekani siku ya kwanza tu ndoa imefika kiasi hichi. Na niliwauliza nyinyi watu, ikiwa siku ya kwanza hii mmefanyana hivi, mkikaa mwezi mmoja itakuwaje? Yaani baada ya mwezi mmoja ikupita, si mtazikwa nyie? Sababu ni nini? Nataka sababu ili niache kushangaa. Tumeambiwa hapa idha urifa sababu zala alajabu. Nataka na mimi kushangaa niache. Nikauliza sababu. Wanakongamano wenzangu, sababu ni hii. Yule bi harusi aloolewa, yeye kwa maumbile yake na tabia zake alivyo, hawezi kulala kama taa inawaka. Ili apate usingizi inabidi taa izimwe. Ukiacha taa inawaka, yeye hawezi kupata usingizi. Hapa namkusudia mume. Mume hawezi kulala na taa, lakini mkewe hawezi kulala giza, lazima taa iwake. Wamekutana chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, watu wawili ambao mmoja anataka mwanga na mwingine anataka kiza. Wakaanza kuongea kirafiki, kimapenzi, ndio ndoa changa tena, mke wangu, ngoja nikazime taa, usizime, mimi siwezi pata usingizi. Na mimi ikibaki hivi inawaka pia sipati usingizi. Kirafiki sana, tayari sauti ikaanza kupanda juu. Mke anamwambia mume, nihurumie. Anasema na mimi nataka huruma vile vile, na mimi nataka nihurumiwe. Mwisho sauti ikawa kubwa, fasara alhayan. Mwisho vikaanza vita vya kuingiana mwilini, kisa ni mwanga na kiza. Sasa ili hawa walikosa hii nguzo ya nne, atahammul, walikosa kuvumilia. Ilimbidi mmoja wao avumilie tabia ya mwenziwe, na hasa huyu mwanamume huyu, kwa sababu yeye ndo ana kiwamu, arrijalu qawwamuna ala nisa. Angevumilia tabia ya mkewe siku mbili tatu, engeenda vizuri. Na mimi nilimlaumu nikamwambia, wewe bwana huna akili kabisa, ungetumia akili ya mambo yasingetokea. Huyu ni mke wako leo ndio umempata, alhamdulillah. Ulipojua kama yeye lazima anataka taa ibaki inawaka na we huwezi, basi ungeamua kumpigisha story, mpigishe hadithi. Nasema kumpisha story na nieleweke, nakusudia story. Nakusudia umpigishe story. Kila akisinzia mwambie, mke wangu leo mimi nataka tuongee, tufahamiane vizuri, unijue kikamilifu, nikujue kama, tuongee leo, ndo nataka siku ya kujuana. Anakusikiliza, mnatia story. Mara anachoka, sababu shughuli za harusi zilikuwa kubwa mchana, akachoka. Akisinzia unampiga kipaja, mke wangu usisinzie, mimi sijamaliza kuongea story. Unampigisha story, nina maana ya story. Zinakwenda story zile, mwisho anachoka kabisa, anaanguka kitandani. Baada ya muda anakoroma, unaenda kuzima taa taratibu, mnalala. Ulishindwa kufanya hayo. Ayuha lahiba, aruknu rabi atahammul min kulli janib, ni kuvumiliana pande zote mbili. Ikikosekana nguzo ya kuvumiliana, hakuna ndoa inayodumu hata moja.
Na ukisikia kuna wazee wetu wameishi miaka 50 kama Mama Shamimu Kani, usidhani hawajagombana. Hawa watu usifikiri hawakuwahi kuvutana. Pengine kuna wakati Mama Shamimu Kani na mmeo walikuwa kaa wiki nzima hawajaongea, wiki nzima hawasemi kitu. Usione hivi, na kama hamuamini muulizeni. Unasikia kazi hiyo? Lazima kuvutana, lakini lazima iwepo nguzo ya kuvumiliana. Aruknul akhir, alafu. Alafu inda zalal, lazima kusameheana. Ndoa ili idumu iwepo nguzo inaitwa kusameheana, almusamaha. Kukikosekana kusameheana, ndugu zangu, hakuna ndoa. Kwa sababu gani? Innal insana huwa mawdhi'un naqaisi wazalali walkhalali walkamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu ni eneo la makosa, mwanadamu ni eneo la kuteleza, eneo la udhaifu. Aliyekamilika ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu, lakini sisi sote hapa ni dhaifu, tunakosea usiku na mchana. Sasa kama kuto kusameheana hakupo, kusameheana hakupo, hakuna ndoa tena itakayoendelea. Ili ndoa ifike inakokusudiwa kufika, lazima wanandoa wajenge utaratibu wa kudumu wa kusameheana. Na yale makosa yako namna mbili, kuna ya bahati mbaya na mengine ya maksudi kabisa. Kuna wakati anakufanyia maksudi hivi hivi anakukosea. Sasa ujitahidi kusamehe na kuambiana, walakin billati hiya ahsanu. Hadhihi hiya arkanul mahabba, ndiyo nguzo za kupendana. Na nataka niondoke katika hii manasa, nataka niseme neno moja kuhusu wanawake, kina mama. Jamanini, watu wawili wote, mke na mume, wana uwezo wa kuandaa sababu za kuachana. Mwanamke na mwanamume wanaweza kushirikiana kutayarisha sababu za ndoa yao kuvunjika, lakini mwisho wa siku atakayeacha ni mume, kama ilivyosemwa hapa. Mwanamke hawezi kuacha, ila anachokiweza ni kukimbia. Anaweza kukimbia na usimuone tena, na wengine washakimbia wengi tu, anabaki mume analia, lakini mke kashakimbia. Sasa ili kusitokee kukimbiana wala kuachana, lazima mwanamama umuelewe Mwenyezi Mungu mtukufu alivyosema. Na aya imesomwa hapa, ndio ile ile 21 Rum. Allah amekuumbeni kwa ajili yetu sisi, litaskunu ilaiha, ili sie tupate utulivu kwenu. Na hapa pameelezwa vizuri sana katika jambo zuri na litakalomsaidia mwanamke kukaa kwenye ndoa yake muda mrefu ni kuzisoma na kuzijua vizuri tabia za mume wake. Lazima ujue mume wako ana tabia gani, anapenda mambo gani, hapendi mambo gani, ili udumu. Ukiishi na mume ambaye hujui anavyovipenda, litatokea tatizo, na hapa nitakutajia litakalotokea. Unajua wapo kina mama anafanya mambo mazuri, lakini kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mumewe. Anaweza kuwa na maneno mazuri baadhi ya muda, lakini sio kwa ajili ya mumewe, kwa ajili yake mwenyewe. Ala sabili mithali, ukimuona mwanamke zama hizi, aktharuhunna au mu'dhamuhunna au kulluhunna, ukimuona mwanamke zama hizi ameingia bafuni, anatayarisha sabuni nzuri na maji safi, ameandaa nguo yake ya tunu, anaanza kujitia manukato, ujue ana safari, anataka kutoka. Na we mume ukiona maandalizi yao jiandae, unakuja kuagwa, mume wangu natoka kidogo. Kwa hivyo anayeburudika na ule uzuri wa mavazi na kupendeza kwa huyu mwanamke ni watu wa nje na wala sio huyu mume wake. Na mara nyingi watu wa nje ni wale watu wa sokoni. Kuna wanawake wanajipamba kwa kwenda sokoni tu, na huko sokoni kuna mabingwa wa kuongeza. Ukinunua nyanya mbili unapata 5. Usiongezwe kwa nini na umependeza? Bana, hii kilo moja shilingi 7,000 nyama zile, basi lete 6,000. Hawa wanaoongeza huko na wewe umewatengenezea mazingira ya kukuongeza, siku moja hawa watakuwa ni naibul faili wa mumeo. Mume yuko nyumbani na naibul faili yuko sokoni. Mama, ndoa yako tizama hivi, huyu mume nikiwa nyumbani anapenda niweje? Anapenda nivaaje? Nikikaa naye kuzungumza hivi nizungumze mazungumzo ya namna gani? Wallahi kuna kina mama anakaa na mumewe muda wote, yeye ameshikilia simu, anachati, anaangalia. Mume wake yuko hapa, hata neno moja hamwambii. Yeye anaangalia simu, ikifika magharibi usiku anaacha simu, anaangalia kulfi.
Ameshinda na mumewe nyumbani, hamwambii chochote, ikifika usiku anaacha simu anakwenda kwa kulfi. La, mpeleleze huyu mwanababa anapenda nikiwa naye niwe vipi. Usipokichunga hiki, anapendaje huyu mwanamume? Wallahi ladhimu, huko nje wako wanawake hata hawakuamrishwa hayo, wao wanafanya tu na wanayafanya kwa kumvizia mmeo. We kwa kuwa hujipambi ili apendeze, wako wanawake wanajipamba hasa kumsubiri atoke, na akitoka watamdaka, na kuna siku ndoa yako utakuja kuikosa. Wachungeni waume zenu wanatakaje. Na pengine unaweza kusema, ah, mimi nimfuatilie kwa nini? Huyu ataona namkweza, nimekaa hapo namnyenyua namkweza. Wewe mkweza ili ndoa idumu, lakini kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ndoa inayodumu ikiwa mtu hafanyi ambavyo mwenzake anataka. Kina mama lichungeni sana hili, hili limeua ndoa. Limeua ndoa. Na ndoa moja imekufa juzi kabla ya leo. Juzi imekufa ndoa machoni pangu. Imekufa hiyo ndoa nikiwepo. Walikuja hao watu kuja shtakiana kesi kwangu. Maana wengine kabla ya kwenda kwa kadhi wanakuja kwetu, tunawasomea sheria. Wakaja wakashtaki kesi, kesi yao ya fedheha sitaki kuitaja, lakini nikaisikiliza ile kesi nikawaambia huyu mama ndio mkosefu, wewe umemkosea mumeo. Nikamweleza akanielewa. Lakini na yule mama akanambia hivi, huyu mume tunagombana mara nyingi, lakini kashanitamkia kuniacha mara 18. Ile neno nimekuacha, nimekuacha mara 18, na ile ya kuandika talaka ya kuandika nishapewa 2. Nikasema nyumbani kwenu kuna talaka 18. Hizi hajawahi kutokea talaka 18. Nikamwambia wewe mume, ni kweli ushamwambia mkeo umemwacha mara 18? Akanambia shekhe, ni kweli, lakini sio 18 anazosema huyu, 4 tu. Mimi nishamwacha mara 4 tu. Yeye kaongeza 14. Mimi nimemwambia nimemwacha mara 4 tu na zile 2 za kuandika. Yeye hajui kama ndoa yao ilishakufa zamani. Anasema alimwacha mara 4 tu. Ananiambia na sababu ya kumwacha huyu, kila nikirudi mimi namkuta hajakoga. Namkuta hajakoga kabisa, yuko rafu kabisa. Yaani hapendezi mbele yangu. Siku nilipomuoa huyu alipambwa huyu. Sasa natarajia kwenye ndoa hata kama asifikie siku ya kuolewa, basi nusu yake, angalau robo yake. Yeye anaacha kabisa. Basi mara ya kwanza nikamwambia wewe kama hujipambi nimekuacha. Haya, mara ya pili nikamwambia lakini zimefika 4, sio 18. Nikamwambia ile ya 4 umeitamka lini? Akaniambia nimeitamka jana, ile ya 4. Nikamwambia sawa, basi kuanzia jana huyu sio mkeo. Sio mkeo na wala huruhusiwi tena kukaribiana naye mpaka akaolewe kwengine, aachike huko, na yule mume wa pili naye awe na tabia kama yako, aachike huko. Yule mume wa pili akija akiona mpira unachezwa vizuri hamwachi, mtakutana kiyama. Hizi ndio nguzo za mapenzi, zidumishwe ili ndoa zidumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.